Ambapo ndoto yangu inataka nifike. Nitaongea sehemu tatu. Kuna sehemu ya kwanza ni vijana ambao anakupenda na hajui anakia fanya nini. Garçon anakupenda hajui anakia fanya nini. Inawezekana warafiki zake walikuwa na hisheri, yeye anabakia bila kenye anaweza kuwa na distrait. Alafu inamsukuma akie kupenda. Na wewe wakati anasema anakupenda, unapatia roho yako mtu mwenye ni farceur, mwenye anakia kuambie. Haiwezekani garçon afanye na wewe 3 ans, 5 ans, iko na kujenga tu takuoaka, we tuto wangu, I love you, I love you so much, kama nini. Hakuna naye preuve yenye inaonesha kisha atakuoaka, kisha na wewe juu akili haitumikake, unaendelea kukakamana naye, inakuwa ni fiancé ya Yesu na kanisa. Juu hapataachanaka. Na garçon mwenye anakupenda hana lengo ya kukuoa, anatumikishaka musika jinsi anataka. Ukiangalia kumikono wasika hapa kuko mavalio, hana shamba, haya saidiaka na mzazi yake, muulize hii mavalio ulienda kalimia nani? Uko na mavalio, uko natumikishiwa sasa punda kufarser mwenye atakuacha kesho. Sasa ya mshangao wanakuwa wakisha kuchelewesha mwile senga juu hauna akili ya kufikiria, unabakia pale mgarazo unalalamika, wakati muda yake ya kuoa inaenea, wanaenda kwa yako original, unaona viko na duna ndio yes, mimi kwa na duna na huu haukuwa na vision na maoccasion mko nazipitiza mwile maana. Kuna kwa garçon mwenye anatamani angelikuoa, lakini paske na kuona unatembea na fulani, sitafika pale. Oh, inakuwa kama occasion ziko napita. Kuna kuwa garçon ya pili ni garçon ambaye anakupenda juu ya tamaa za mwili. Wakati garçon anakupenda juu ya tamaa za mwili, atakuwa tayari kukutimizia kyote kenye unaweza tafuta. Ikiwa hata niseme baba mwenye kwa unyumba akapenda kasheri mwavi juu ya tamaa za mwili, anaweza kauzia kikwembe kia $20 na haki yake na bibi yake. Amekupenda juu ya tamaa za mwili, na wakati anapokupenda juu ya tamaa za mwili, atakuwa mwepesi kukuwa na kuandikia SMS kila siku, kukulamusha, kukutumia mashiga, kukuuliza uko levolia ye na $5 makonde Airtel Money, paske akamate akili yako. Na wakati atakamata akili yako, mwisho wako anapata kile alikuwa anatafuta. Na mkwake sispe na wasika wenyewe wanaingia kama urafiki mwezi mmoja wanachana, unatia point d'interrogation. Uliona garçon na msika wanashinda fasi moya, viko napita kumnyabeni, viko na kusumbua mabega kwengine. Mwezi mmoja wanachana. Zuo point d'interrogation imewekwa pale. Inawezekana garçon alikupendaka juu ya tamaa ya mwili, juu amepata kenye alikuwa anatafuta, urafiki unakatika. Na msika mwenye alikupendaka sana, wakati munaachana anakuchukiaka sana paske alikupendaka. Unaona msika koma garçon amekuwa sababu unasikia msika fulani wamempeleka kusepima, ashapata tension na kichwa kisha changanyikiwa, ana regrette koma nililibérer mwili yangu farceur. Point ya tatu ni garçon mwenye anakuya kwako na iko na objectif, vitu vimekuwa tayari, anasema ninakuya na décision, huyu musika ninapenda nimuoe, na wakati nitamuoa nimufikishe munyumba. Ile ni catégorie ya tatu, na ile catégorie ya tatu haiko bafarceur. Sasa tatizo ya wazazi hizi siku nefiske ulizalaka watoto watano huko masika kama katungu kama kaguo, mtoto wa mwisho kumasika ni nani? Wanamwita nani bamere? Jabake. Usifanyake hasara. Wakati ule Njabake anapata neema ya kupata mwenye anasema namuoa, kisha wale unapita chini chini unakiambia ule mwenye angelimuona unasema enda wa kwanza masika, utawaka numelani watoto wako wote na wataratiaka mke wake.
Tunaonaka kwa nje, lakini Mungu anaangalia kilicho ndani mwa mtu, na kilicho ndani mwa mtu nimetanguliza kusema ni zawadi toka kwa Bwana. Yawezekana ule nza wake ndio iko na clé ya kufungulia wale vitu. Alafu wakati unazuia kusema huyu asiolewe na huyu aende wanzo masika, unaleta kofi we na mtoto na mtoto, dada kwa dada. Usijilogake, usijilogake. Ninasema usijilogake wa mama, wa papa, wa kaka. Juna ukichwa itumikake, mama Mungu amekia kukonvaincre anasema enda wanzo masika, na unasema Rome naacha kale kanza wake, mimi ndo wanzo masika. Unafungia watoto wako wote, watabakiaka pale, wanakuwa wa Martha sawa mketabu, hizi waliolewaka kwa shida. Nina ya mwisho ni mfuniko, mtaenda zisomea hayo kunyumba. Inaonekana ndani ya kitabu ya Methali sura yake ya 4 na shairi lake la 23, nasema linda moyo wako kuliko yote unayolinda, maana ndani yake zinatoka chemchemi za uzima. Wote wasionitambua, naitwa Evangeliste Jean Baptiste Mshibao, na Mungu alibariki neno lake.